Mwamuzi wa kati akiingiza timu zote mbili uwanjani kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu muhimu. Kila Dickson Job pamoja na Nurdin Issa Chona wote ni mabeki wa kati hawa kwenye vilabu vyao, na ndio kwa inavyoonekana mabingwa tetezi ndio wanaanza kabumbu hilo. Karibu sana kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Karibu sana uweze kufurahia kabumbu la NBC Premier League. Mwamuzi anasema kabumbu na liendelee. Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize. Ili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia. Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement Mzize akiusindikiza kwenye nyavu. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga mwamba moja, nafasi kwa Yanga, chuma cha pili, chuma cha pili kwa Yanga. Ameingia kwenye ile orodha Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli. Aziz Ki ikagonga mtambaa wa panya, ikarejea uwanjani, akajikunja alivyoweza kujikunja, gonga semi volley ile, mpira ukaenda moja. Sadoki wanapoteza kwenye nafasi nyingine tena Yanga. Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube, gari limewaka na inaonekana limekatika break linaloendeshwa na Prince Mpumelelo Dube. Alipewa asisti na Stefan Aziz Ki kwenye mechi iliyopita. Ki akasema pengine uliotea, hebu chukua na leo tuone, ya jana atakuwa ya leo. Pacome kitumbukiza ndani kule, bado inazagazaga, chuma cha nne, chuma cha nne. Wametai pale wote wana magoli manne.
Ako wanakutana Tanzania Prisons, wajelajela dhidi ya wananchi Young Africans, mabingwa watetezi hawa. Manahodha wote wawili wapo hapa, Ramat Sabianka kwa upande wa Tanzania Prisons na Dickson Job kwa upande wa Young Africans. Kwa msimu uliopita tarehe 11 mwezi wa pili 2024 wakapata ushindi wa mabao 2-1. Mudathir inapitishwa mali katika njia, wamekataliwa bado, umiliki upo kwa Yanga, rejezwa ndani huko Mudathir Yahya bas. Oh! Hatimaye afande amelegeza kamba Sokoine kutokea pembeni. Bao la AI hili limemshinda golikipa Sebu Sebu Samson na mali imejaa ndani ya wavu moja kwa moja. Mudathir Yahya bas akabilisha pasi katika njia, imekataliwa. Mzize Clement katika nafasi, Chama, tulieni tulieni, lakini akataka kuingilia Jumanne Fadhili hakupata, ikashindikana. Clement Mzize akaugusa mwamba wa Lusaka, Chota Chama akaimaliza biashara. Ni asisti kutoka kwa Clement Mzize. Jumanne Elfadhili, wewe haya hatari sasa. Mudathir Yahya katika nafasi, Zouzoua kwa kuplace tu mpira umejaa ndani ya kamba. Jumanne Elfadhili, miongoni mwa matukio ambayo hataweza kuyasahau basi pamoja na hili, nyota kama hawa Young Africans, class kama hii unaifanyia maskhara katika boksi yako, unataka pasi Sedman Rana, nani kapita? Ni Mudathir Yahya bas, mali katika njia, ajaribu kupita Shadrack Boka, Isaka amenyanyuliwa juu huku, Isra Aroba, bao la nne kwa Shadrack Boka. Alinyanyua pasi nzuri ile, akaugonga mpira kwa nguvu kwa kichwa na ukajaa wavuni. Elfadhili Sebu Sebu Samson Doto Shaban kapokwa mpira, Pacome Zouzoua, Zouzoua kosa kwa mara nyingine tena, Pacome Zouzoua finish safi kabisa na anakaa chini moja kwa moja. 26 kipaji, amefanya makosa Doto.
Imeanzwa kona na ndo jaribio la mwisho likimaliza dakika zote 90 za mchezo.